Hii ni mwecheche. Umse anaitwa Allen Osborne. Umse ako stenje juu ya kudhombodha dia imededi manze. Unacheki hapo hivi Mayolo dia, unapata dia imechotwa na gari. Jamaa alikuwa ameshika anaanza kuidhombodha. Mimi nashanganga sana na walami saa zingine. Usitake jua. Machaji na Manyonyo, unacheki ugun. Ugun ndio alipigwa contract ya kutoa Miguna Miguna trrr. Unacheki, hebu cheki. Juu ni mbaya. Lakini sasa hizi juu amejua watu wa Korogocho wataki story yake. Sulicheki ile siku wakimwambia ai iko nini? Ama kwenda kuprinti bana pale hivyo ni nita au kuonesha mbogi zile shughuli amedu. Lakini watu wamemwambia ni aje, wewe ni one term. Jamaa kuna hasira kushinda maendeleo jo. Usitake jua. Machaji na Manyonyo, huyu ni morio wetu Mkenya manze. Ako kwa battlefield, amejificha kwa shamba ya mahindi jo. Lakini unajua drone nazo zitambui. Unacheki? Bana manze, drone ishamspot. Mimi nakwambia unajua kwenda Russia. Yes, watu wanafunzwa kutumia bunduki, lakini manze wa Ukraine pia hao wanacheza tu na mchezo ya madrone bana. Ah, buda juu unasema nini? Alafu unajua hii drone unajua inakuona ya 18. Watu wasiende Russia jo. Nimeona watu wengine wanataka Uasin Gishu, sijui wanapelekwa Russia. Nimeona oh, I'm from nini from Uasin Gishu, I'm going to Russia. Mnaenda kwa hii shughuli. Na si ati nini. Ndio do iko lakini jo, usitake jua. Cheki huyu Kuela anatafutwa na ma DCI. Kama unajua mali yako manze, itabidi manze umemnini, umemrat. Kenya alidu alimwagilia huu Morio maji moto manze. Unajua walikuwa na wanagombana, alafu Morio akarienga akalala. Kwela akachemsha maji, sufuria ile kubwa kuja akamwagilia kwa uso jo. Alafu Kwela unajua akachukua tenje huyu jamaa akazidi, akaenda kwa Mpwepwe akatoa 300,000 na akaingia akazama nayo mtu wangu jo. So mse ameacha jamaa anakaa hivi mtu wangu jo. So kama unajua ripoti za huku Kwela manze, awe we mseti. Si ati nini. Manze, hii ndio the saddest video nimeona leo jo. Madam amezaa mtoi na bado anaenda kumzika. Wacheki wenye wanachimba shimo. Machaji na Manyonyo, ushaijua Kwela wa Githomo? Kwela wa Githomo haifai umdhombodhe kama amepiga ile skirt refu yenye imepigwa pasi. Juanga wanachizi. Ndio maana unapatanga kama nini, kuna mmoja una kumdhombodha, lazima kwanza aende atoe hiyo skirt refu imepigwa pasi, alafu akuje kama amepiga shughuli nyingine. Bana jo. Machaji na Manyonyo, sikisi kumewaka. Yaani wewe jua tukiingia 2027 shughuli ya magoons itakuwa kubwa sana bana jo. Juu pale hivyo ni kuna nini mbogi ya Simba Arati na kuna mbogi ya Matiang'i. Unacheki? Sasa sijui magoons ni wakina nani? Juu Matiang'i leo anapitia Kisii town jo. Buda ni mbaya jo. Wewe jua hii election inakuja hii. Ah, wewe jua itakuwa mbaya. Hapa tu ni unyoya unyoya jo, ni kulala. Nakwambia buda usitake jua. Machaji na Manyonyo wewe jua tu ni mbaya jo. Pale hivyo Moi Primary and Junior School, mtu wa grade 8 alinyuria kwa njia zingine zenye shule itaki kuambia watu kwani rada ilikuwa gani. Wazazi wamejaa ngori na kijiji wewe, wamechukua mwili ya mtoi, wameenda wameingia nayo shule. Administration iseme kwani rada ni gani wewe bana jo. Mtu yeye atanyuriaje tu hivyo hivyo na hawataki kusema nini, form ni gani jo. Buda ni mbaya wewe. Alafu siku hizi, hata siku hizi lately, watu wao wamekuwa tu wanadedi tu kwa shule tu kwa njia zingine tu za kigafla ghafla. Na shule haitaki kuexplain. Lazima watu wapate majibu. Si ati nini, usitake jua. Machaji na Manyonyo ni mwecheche. Cheki venye Mrasia ameraundiwa wewe jo. Unajua sasa Mrasia alikuwa ametaka mama wawili na mama mmoja alikuwa ni mama ya msee wa nduthi wa nini wa hiyo area. Unajua wamejaa ngori ya juu jamaa. Sasa unajua alianza kupanguza panguza Mrasia kidogo, lakini sasa Mbogi ikakuja akasema ah, hapana jo. So Mrasia amepigishwa ndirao, amepigishwa ndirao hiyo hapo hiyo Roysambu jo, hiyo area ya Kasarani jo. Si ati nini? Lakini sasa uzuri Manjage walikuwa area jo. Wakasema haya tulieni, tulieni. Cheki venye mjamaa anamchapa mabare za nini za kihara jo. Wa Russia. Alafu sasa madem. Unacheki sasa wanaume Wanasaidia nini mademu wasitekwe na mrashi. Alafu mnakuja hapa kwa mtandao kuboronja ufala. Unacheki? Awe nakwambia usitake jua. Awe jua tu ni mwecheche Machaji na Manyonyo. Mori aliamua kwenda kuangisha vichwa za nguruwe pale hivyo Eastleigh, na si ati nini. Watu wanaamuka wameanza kwenda mashughuli kupiga sala hapa na pale, mtu anapata ana vichwa tatu za nguruwe. Eh? Ewe buda, ilikuwa ni mbaya. Alafu sasa nini, watu wa area wakakataa kuitoa, ikabidi wametafuta Kang'ethe jo. Kang'ethe akaona, "Ai, mkitaka nitoe lazima munijenge." Eh? Nasikia kichwa moja kuitoa ilikuwa ni dhao 10. Na si ati nini? Dhao 10. Ndio akatoa hizo vichwa tatu. Hiyo ilikuwa ni salasa imenyonji hiyo nguare jo. Unaona? Na sisemi ati hii ni business idea, hapana. Saizi hauwezi fanya kitu kaa hiyo jo. Usitake jua. We. Unasikia Machaji na Manyonyo is. Sasa huyu Nyonyo is pale VOX anatweet ni aje? Sisi watu wa TikTok ni watu kwenye kwenye. Ati ile content tuna interact nao ni content ya umblaina. Tuko na brain rot. Ni ufala tunafanya hapa hivi kwa TikTok, tuna waste time. So yeye anajiona juu ako X, anajiona intellectual yake ni mwecheche. Anajiona ati yeye ni Nyonyo isa kona witi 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 hivi jo. Unaona, mtu sophisticated juu anajua kutweet na kizungu manze. Sasa sisi upande mwingine sisi ni watu hapa na pale. Unacheki? Eh? Manze hivyo sasa watu wametubeba. Mimi nakwambia ni mbaya. Yes, yeye tuonesha sasa juu anajua kutweet na kizungu, amefanya nini kwa hii maisha jo. Ajui sisi pande nyingine, sisi pande nyingine sisi ni ngori. Nakwambia budo usitake jua. Nikiangalia hii picha nakumbuka Rex Masai mtu wangu. Alafu nasikia sijui jana ndio ilikuwa birthday ya Rex bana. Alafu nasikia ngau njege. Au piga tu round tu tao akiokota nini hongo kwa ma wines and spirits. Kama unamjua, mwambie tu siku yake itafika. Siku yake itafika tu. Hapa hapa kwa hii Kenya tu. Unaona? Rex atapata justice jo. Au usitake jua. Machaji na Manyonyo, mimi nimejaa ngori. Dyana Cods amepost pale vo X akidai ni aje. Kama kuna mnisa yoyote kuela mwenye anaweza mletea mazigizaga kwa unisa amuok. Unaona, juu yeye anajitambua yeye ni kwela mwecheche kwa unisa. Sasa usikii umblena anaitwa Mbiti sijui Mundi. Unaona, yeye badala sasa aongelele hiyo shughuli ashaanza kutusi mnisa. Ati hiyo kwanza hiyo wigi amepiga ni wigi ya ufala. Na kama amepiga tape kwa kichwa jo. Wacha nikwambie, mimi nasimama na wanisa. Ushaona mboto ya huu nini huu Mbiti? Huu Mundi huyu. Huyu jamaa ni mfupi kama tanki ya ndesho ya Warthog bana jo. Unaona? Kwanza ushaona akitembea mtu wangu uzafikiria ni panye mestedi. Hawezi ingililia munisa. Ai. We badala ingililia watu rika yako, achana munisa kuela. Tena mfikishieni hii. Akileta mapararira pale vo X, pia sisi tutamround jo. Ai. Usianze kubulibuli watu hapa hivi. Pigwa kitu. Cheki, kula pesa ya siasa mtu wangu jo. Juu saa hizi watafungua hiyo mfereji. Ukisikia ati UDA ime sijui iko wapi, enda hiyo area, sema we ni member, piga duty show ya UDA, kula hiyo do. Unaona, alafu wakizidi wapige kijiti jo. Alafu ukisikia ODM sijui imemoki hivi, fika fika huko jo, kula tena hiyo do. Unaona? Alafu tena nini wakizidi manze jo, wapige kidole jo, kidogo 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 unasikia Jubilee imemuoki hivi, fika fika. Unaona, uonesha we ni member, piga hiyo t-shirt ya red jo. Wakizidi manze, wakanyage kichwa. Unasikia sijui ati ile ya Gachagua sijui DCP, fika huko jo, we ni member. Unaona, kula kwa hizo hoteli zote mtu wangu, sasa ati nini? Lakini ikifika siku ya kura unakuwa mjanja. Ukiona Ruto anapita, two term, two term. Si ndio? Piga hiyo tuta, piga hiyo tuta mtu wangu, pigwa yenye unapigwa jo. Unaona? Ukicheki Sifuna, one term. Unaona? Ukiona Uhuru Kenyatta, Kenya ulituambia ni ukweli. Saizi watu wasijue rada yako sahi. Wewe kulia kila mahali. Na si ati nini? Machaji na Manyonyo si ni mwecheche. So kuna shughuli fulani mademu anafanya ati njoo mtu wake ama mtu unataka asiwahi kutoka ama si hizo mbodha na huku nje. So kenye mademu anaduni hivi. Msee akikudombodha unacheki. Tuseme kama ni roho ama ametumia kondiko, huku ile anahakikisha nini? Hiyo njoti Haipanguzi. Anaenda anaichota kidogo, anachota njoti kidogo. Anaenda nao kwa babu. Kuna babu fulani ako pale hivyo nini Roysambu. Nikashangaa pia Roysambu kuna mababu mtu wangu. So kipelekea huyu babu hiyo Roysambu ako na nyoka fulani. So babu anachukua hiyo nyoka kwa mkia ya nyoka anaiguzisha kwa hiyo njoti. Alafu babu anaseti hiyo mkia ya nini ya nyoka kwa kinywero hiyo kuela. Sasa hapo ni covenant. Unaona? Hiyo ni covenant ya hiyo njoti ya mwanaume na kinywero hiyo kuela. Unaona? Sasa hiyo itakuwa ni binding. Sasa umorio haizi zombozana huku nje, hata kwa ni wako kabisa jo. Usitake jua.
Hamjai nyonga mkiwa on your period.
Hey, we kwanza kwa pad.
Bwana, unasikia tu shwe, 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 shwe.
Kwa pad. I'm like, DJ. DJ, una DJ nyap kama iko.
DJ Kalonje, wewe.
Una guy, yo, you guys are joking. Unaonyesha mbaya uko day two.
Bana, unatandika leso kwanza.
Imekutandika, Yeah.
Kama mbaya mbaya. Kaende sana.
But I think DJing with a pad on is exciting.
Right?
It's
So una sweat hapo ndani.
With a tampon.
Ah, with a tampon.
Huwezi risk.
No, I'm talking about pads, and then you're doing centribation. You know centribation? Centribation is the one you like.
Across you go.
Like this. So sasa uko na pad.
You know, too much.
Yo.
Ina
And then you can't access your nyap because inanyesha.
Oh my God.
Ni kumoto.
Sasa wewe hii mambo unasikilia hapa, hujai try.
Hebu sikia hii.
Nakuru, Nakuru, Nakuru. Nataka mshare hii video. Nakuru kuko na wizi mpya na hamujui. Mtu anasalimiwa anatupa mbao, unapeana pin namba, unapeleka wakora kwako, wanachukua kila kitu wanataka. Watu maneiba zako hawawezi shughulika juu hawajui kama ni marafiki zako, kama ni kuuza unauza, kama ni kuhama unahama. Saa hii leo Sunday nimepata msichana kiondo kiondo akilia. Juzi kuna mwingine nilisikia alisalimiwa Nakuru town, milioni 1 ikaenda. So nataka mshare hii video ifikie watu wengi. Salamu tuache Nakuru. Nakuru hakuna salamu ya mkono. Salamu ya mkono iishe, iishe kabisa.
Sasa wacha sasa niwapeleke na mtaratara. Ama victims wenye wanaibiwa wanapuliziwa kitu inaitwa marashi ya akili. So hii marashi ya akili unajua inatengenezwaje? Kuna hizi herbs inatoka kwa acacia tree. So wanachukua hiyo herbs alafu wanachukua nini ash ya mtu mwenye alidedi, alafu kuna mnyama sijui fulani. So hizo ma mixology alafu na mauganga. Sasa mtu anakusalimia akipumua. Unajua sasa amejipaka kwa mkono na bado akipumua. So akipumua na amekushika, hizo vitu zinakuingia jo. So zinafanya pia utupe rada. Unaona? So zinakuonesha ni aje unajua huyu jamaa. Ndio sasa unaenda unafanya nini? Unapigwa koto mtu wangu. So kisalimia watu hapo hivi nje pia ukuwe rada. Juu marashi ya akili inatembea Nakuru vibaya sana. Usitake jua. Usikii Machaji na Manyonyo, si ni mwecheche. Kuna siku nishaipata mkwere manze. So ilikuwa ni mademu wanne na mimi sasa, unacheki. Na mademu walikuwa wengine mtu wangu si wa kawaida. Wa kwanza alikuwa ni yule dem anaenda kwa ile kanisa ya Uor. Wa pili alikuwa ni Wagithomo, watatu alikuwa ni Nicola fulani Mlejo, na mwingine alikuwa ni sister wa Kadho mtu wangu jo. Na alafu unajua walikuwa mabeste, walikuwa wanasoma theology. Unacheki. Sasa hiyo time nilikuwa nimeenda bash fulani, kuna uni fulani na kwa hivyo nini hiyo side za Karen ya matheology hivi. Lakini nikaenda nikawasuka jo. Na kumbe walikuwa wajai dhombodhwa. So akaniambia niaje tuende kwa hostel yao nikawakilishe. Ewe piga hesabu mtu wangu, napata mavajo wanne mtu wangu wewe. Mimi nilikuwa nimesikiaji mzuri. Kwanza hapo hivyo nikaenda kwanza nikamwambia acha kwanza niende kwa nini washroom. Kwanza nikaenda nikamwambia Msolombo hapo usijaribu kuniangusha mtu wangu. Sasa usikii, nimeingia kwa room najua wamekaa hapo. Alafu wapiga jua wamepiga zile nguo refu refu. Huyu wa Uora amepiga ile refu hadi amepiga ile ya juu. Unaona amepiga koti kama tano. Huyu Alejo amepiga nini inaitwaje ting ting fulani iko na picha ya Ondeto. Ule Ondeto wao na nini na Rosari. Huyu sister pia amepiga zile, yani wote walikuwa wamepiga zao hadi wa Gedhomo. Sasa nikaanza kupiga hesabu. Hii sasa ndazivuaje jo? Unaona kwani foreplay itakuwaje? Unaona, unajua sasa mimi nimezoea zile zingine kama ule kuelewa pale hivyo soena kuja kasha hadi jidara, mimi tu ni kuchubulu. So nikaanza kuipiga, nikaenda nikakaa wawili wamekaa hii side, wengine nikakaa katikati. Nikaanza na huo war nikamshika jegi, nikasikia ai ameanza roho, roho tena jo.
Aya, nikaenda nikaangalia huyu mwingine, huyu mlejo manze, nikamshika steki, nikasikia ameweza kusema unataka ni kama wanaomba, nashanga kwani rada ni gani jo? Unaona? Ule wakadho na mcheki na wewe jua hivi walikuwa na majegi wewe. Ule wakadho na muangalia hivi manze, nikashika rosari. Kajangori hapana usishike hiyo. Unaona? Ai, nashaka kwani aya niko na sasa maybe Wagithomo, unajua maybe Wagithomo ana rada. Wagithomo, nikaenda nikashika hii kitambaa ya juu. Ai, ukasikia wewe wacha. So nikaanza kuwauliza, sasa kwani mnataka tuipigeaje jo? So nikamwoniaje, wacha sasa niingie ndani ya nini, niingize tu mkono tu ndani ya kinywero tu kwa mmoja manze. Nikaanza kuingiza kwa huyo award kinini, amefunga macho mtu wangu, unasikia ni kama anaanza kuomba na ndimi jo. Nikaenda nikashika sijui shughuli. Kumbe amepiga padi jo. Ni gani hizi jo? Hizi ni gani manze? Nikasema wa sasa niende Wagithomo manze. Wagithomo nimeenda hivi, nimeshika jegi hivi mtu wangu jo. Ananiangalia hivi, anaanza kulia. Ai! Nikawaambia nyinyi kama mko ready jo. Wakasema nirudi the following day. Wacha niendelee na hii ngori.